Majira ya saa 4 asubuhi kuna mzalendo mmoja ambaye tulifahamiana mitandaoni, anaitwa Bwana Ahmed Nkunya, pamoja na dada mmoja anaitwa Seki Kasuga wa hapa Iringa. Waliwiwa na wakapenda kazi nayoifanya ya kulitetea taifa, kuongelea kuhusu amani. Wale watu wakanitumia kiasi cha fedha milioni 1, wakanipa mimi niweze kuitumia mimi, lakini nikasema leo ni siku ya wafanyakazi na mimi nakwenda Iringa, na kule Iringa kuna sekta ya usafirishaji ya bodaboda. Nikasema pesa hii nitakwenda kuila na ndugu zangu vijana wachapakazi wa Iringa, vijana wazalendo wanaolipenda taifa lao, wanaompenda Daktari Samia Suluhu Hassan. Nikasema leo nitakula nao pesa hii. Pesa hii niwawekeni mafuta iweze kuwasaidieni kama mtaji katika siku ya wafanyakazi ya kutafuta riziki zenu. Wazalendo ye! Wazalendo ya! Wazalendo wenzangu, mimi sina maneno mengi leo. Leo ni kutia mafuta. Ila na jambo moja nikasema nitawahusia vijana wenzangu wa Iringa, Wanyalukolo wenzangu, ni muda wa kulijenga taifa letu, ni muda wa kutetea amani ya nchi yetu, ni muda wa kulinda umoja na mshikamano wa nchi yetu. Tusikubali kutumiwa na watu kubomoa na kuchoma taifa letu. Nataka niwaambie, kwa nguvu zetu zote na uzalendo wetu wote, tulinde amani ya nchi yetu, tulinde taasisi ya urais, tumlinde rais wetu, tuhakikishe tunamfanya anaheshimika. Tusikubali wanaobeza juhudi za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo alikuwa Iringa, uongo kweli? Wazalendo yeye, leo ni siku ya wafanyakazi, na hili nalifanya hadharani kwenu wote vijana wa Kitanzania kutoka Iringa. Pesa niliyopewa mimi tunakula wote. Huo ndio uzalendo. Samia! Samia!
Ni kijana mpambanaji, dereva bodaboda wa mkoa wa Iringa mjini. Sisi kama vijana tumepata hamasa kubwa sana kutoka kwa ndugu yetu Bwana Alphonce Black kwa kuja kutuwezesha kidogo mtaji wa mafuta na kuendelea kuunga mkono juhudi zetu sisi wapambanaji, hasa madereva bodaboda. Pia sisi tunamwambia Bwana Alphonce Black kwamba sisi tuko pamoja na yeye kuendelea kuzungumzia mazuri yote yanayofanywa na viongozi wa nchi yetu, hususan Daktari Samia Suluhu Hassan, kwamba sisi vijana ni taifa la leo na sio taifa la kesho kama ilivyokuwa zamani tukiambiwa, kwa sababu ile kauli ya vijana taifa la kesho ilikuwa inatupumbaza vijana wengi kwamba tunashindwa kupambania leo yetu ili kesho yetu iwe bora, kutokana na mambo ambayo yalikuwa anasema kwamba mimi mbona hata kesho nitafanya kazi kesho, ile kitu kwa kinatupumbaza sana. Lakini kwa sasa hivi tumeshaamka vijana wote tuko sambamba kupambania mambo yetu yote ya msingi. Kama sisi wapambanaji, leo ni siku ya Mei Mosi, tumeungana na ndugu yetu Alphonce Black kwa ajili ya kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama unavyoona amepita hapa mkoa wetu wa Iringa akielekea Njombe kwenye Mei Mosi. Pia ujio wake umesababisha kutuletea fursa nyingi sana sisi kama madereva bodaboda.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel.
Kuonja ladha mpya ya maisha.